Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, bwana, mambo vipi? Na natumaini utakuwa buheri wa afya njema, hata mimi pia niko vizuri kabisa. Moja kati ya stori ambazo zinaendelea sana mtandaoni ni kuhusiana na Ibrahim Class kumvaa Hassan Mwakinyo kusema kwamba anamtumia Said Mkola ili aweze kumchokoza na kama inawezekana basi waweze kupanda ulingoni. Ibrahim Class ameligundua hilo baada ya kusikia maelezo ambayo ameyatoa Said Mkola akijielezea namna ambavyo ugomvi wake yeye na Said Mkola jinsi ulivyotokea, na chanzo kikubwa Said Mkola alisema kwamba baada ya yeye kumposti Hassan Mwakinyo ndipo ambapo akaona utofauti wa Ibrahim Class kuanza kumchukia, jambo ambalo Ibrahim Class amelikataa hilo. Amesema kwamba Said Mkola sio akili zake, bali kuna mtu anamtumia kutoka pale Tanga na ni moja kati ya marafiki zake wakubwa kwa hivi sasa, na yule mtu ambaye anamtumia kutoka pale Tanga anamtaka Ibrahim Class ili aweze kupanda ulingoni. Yes, mambo yalikuwa hivi wakati Ibrahim Class akizungumza utofauti wake na Said Mkola, alisema kwamba alimshangaa kuona amebadilika na kuwa na tabia za ajabu ajabu, kitu ambacho Class akasema kwamba hakuona kama inafaa yeye kuwa na kijana ambaye hamsikilizi, jambo ambalo linamfanya baadhi ya mipango ambayo aliweza kuipanga ili aweze kufika mbali kama inaelekea kukwama, ndipo ambapo akamkataa Said Mkola. Lakini pia Said Mkola wakati ameulizwa kitu gani ambacho kinawafanya yeye na Ibrahim Class waonekane kama wana utofauti mkubwa, wakati awali walikuwa marafiki wakubwa na Mkola alikuwa ametambulishwa kwa uzuri kwenye game na Ibrahim Class, Mkola alisema kwamba Class amekasirika baada ya kuona yeye Said Mkola amemkubali Hassan Mwakinyo kutokana na kikubwa ambacho anakifanya. Mkola pia akaongeza akasema kwamba yeye kwa upande wake amemchagua Hassan Mwakinyo kuwa role model wake kwa sababu amefanya mambo makubwa sana katika tasnia ya mchezo wa masumbwi, rekodi zake, lakini pia hata katika taifa la Tanzania anaamini ya kwamba ndio icon ya boxing na ndio mtu ambaye anamtazama kwa ukaribu, lakini pia anatamani kuwa kama Hassan Mwakinyo, kitu ambacho anajisikia furaha hata akimweka kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii akijinadi kusema kwamba ni moja kati ya watu muhimu sana kwenye career yake ya boxing. Sasa baada ya kuweka hayo wazi, ndo anasema akaona kuna utofauti mkubwa wa Ibrahim Class kuanza kumkataa kwa sababu ameonyesha mahaba yake kwa Hassan Mwakinyo. Lakini sasa katika kulijibu hilo, Ibrahim Class anasema kwamba Said Mkola sio yeye, bali kuna mtu anamtumia kutoka pale Tanga, na huyo si mwingine atakuwa Hassan Mwakinyo, japo hajamweka wazi. Lakini sasa baadhi ya wadau wameweza kutoa maoni kusema kwamba anamzungumzia Hassan Mwakinyo kwa sababu Mkola alishaweka wazi kwamba utofauti wake na yeye kwa sababu alimsifia Hassan Mwakinyo. Kuna baadhi ya watu pia wakawa wanauliza kwani Said Mkola alianza kumzungumzia Hassan Mwakinyo lini na ilikuwaje na ikafikia wakati mpaka anatengeneza uhasama dhidi ya Hassan Mwakinyo. Of course, kupitia ukurasa wake wa Instagram mwaka jana, kama sikosei, ndiko ambako Said Mkola alianza kuonyesha mahaba yake dhidi ya Hassan Mwakinyo, akawa amemweka Hassan Mwakinyo kwenye ukurasa wake wa Instagram huku akisema kwamba kuna vitu vingi sana kutoka kwa Hassan Mwakinyo mabondia wa Kitanzania wanapaswa wavifate. Na hii nadhani wakati ule ambao Hassan Mwakinyo aliingia kwenye sekeseke la kuwa na utofauti kati yake yeye na Puff Promotion, wale ambao walikuwa wamemwandalia pambano lake ambalo alipaswa pande ulingoni mwezi wa 9 dhidi ya Julius Indongo. Kwa hiyo kwenye lile pambano Hassan Mwakinyo aliweza kulikataa, akasema kwamba promoter ameenda tofauti na yale makubaliano ambayo walikuwa wameweka hapo awali. Kwa hiyo alisimamia msimamo wake na mwisho wa siku hatukuona Hassan Mwakinyo akipanda ulingoni kwenye lile pambano. Sasa sekeseke lile likawa limekwenda, mambo yakawa mengi, mzozo ukawa mkubwa sana, lakini Hassan Mwakinyo alibaki kwenye msimamo wake kusema kwamba endapo makubaliano yake yeye na promoter ameenda tofauti, basi hawezi kupanda ulingoni. Sasa kwenye ule msimamo na mwisho wa siku Hassan Mwakinyo amepima mpaka uzito, lakini hakupanda ulingoni. Said Mkola kwake kuna kitu akawa amejifunza kutoka kwa Hassan Mwakinyo, hasa hasa kwenye mambo ya mikataba na makubaliano ambayo yanawekwa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram akaona isiwe tabu kwa sababu nina mahaba na kuna kitu nimejifunza kutoka kwa Hassan Mwakinyo, ndiko ambako akawa amemposti Hassan Mwakinyo na kuandika ujumbe kusema kwamba Watanzania, maboksa wa Tanzania wana kitu cha kujifunza kutoka kwa Hassan Mwakinyo, wakati ule Hassan Mwakinyo akiwa na vuguvugu lile. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Said Mkola akamposti Hassan Mwakinyo na akaandika akasema, mabondia wa Kitanzania Hata tuweje, lakini kwa sasa bado tunahitaji mifano mingi sana kutoka kwa champion Hassan Mwakinyo bila kujali mapungufu yake mengine ya kibinadamu. Akawa ameweza kuandika ujumbe kama huu. Manake sasa licha ya kuwa na sekeseke kubwa, kwa sababu watu wengi walikuwa wanazungumza mambo mengi kuhusiana na lile jambo la Hassan Mwakinyo, jinsi ambavyo limekwenda na nini, lakini Mkola akaonyesha mahaba yake kwa kukubali kile ambacho amekifanya Hassan Mwakinyo na kuandika kwamba mabondia wa Tanzania hata iweje bado tuna kitu cha kujifunza kutoka kwa Hassan Mwakinyo. Nadhani sasa yeye kwenye maelezo yake anasema ugomvi na Ibrahim Class ulianzia hapa wakati amemkubali Hassan Mwakinyo kutokana na kile ambacho alikuwa amekiweka. Lakini pia Mkola hakuishia hapo, licha ya watu kumpinga na ye kama anavyosema alipitia changamoto nyingi sana baada ya kumposti Hassan Mwakinyo, hasa hasa kwenye kuvunjika uhusiano wake mzuri yeye na Ibrahim Class. Akarudi tena mwaka huu baada ya Hassan Mwakinyo kutoa taji la WBO Africa pale visiwani Zanzibar. Mkola baada ya kupata yale matokeo akaona isiwe tabu, akarudi tena kwenye ukurasa wake wa Instagram akawa amemposti Hassan Mwakinyo na kuandika ujumbe wa kumpongeza kwa kile ambacho amekipata pale visiwani Zanzibar. Mkola kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya Hassan Mwakinyo kupata matokeo pale Zanzibar akaandika akasema, umetendea haki boxing champion Hassan Mwakinyo kwa ladha ulioionyesha usiku wa jana. Boxing haikudai hata mia, ila wewe ndiye unaidai madora. Akawa ameweka emoji ya kuonesha dola pale, lakini pia akaonyesha nyumba na vitu vingine. Akaandika akasema, congratulations, bado tuna vingi sana vya kukuiga mabondia wa Tanzania. Tunakuombea Mungu akutunze na akusimamie, wewe ndio mfano wetu sie. Mwisho kunukuu kile ambacho amekiandika Said Mkola baada ya Hassan Mwakinyo kupata matokeo pale visiwani Zanzibar. Kwa hiyo yeye kwenye maelezo yake wakati ameulizwa utofauti wake yeye na Ibrahim Class ulianzia wapi, yeye akatoboa siri akasema kwamba kikubwa ambacho kimewafarakanisha sio kusema kwamba mipango ambayo alikuwa anaipanga Ibrahim Class kuonekana kama anaikaidi, bali anasema utofauti wake ulianzia kwenye kuona namna ambavyo anamkubali Hassan Mwakinyo, hasasa kupitia posti ambayo alikuwa ameiweka. Baada ya yote hayo kupita, Said Mkola akasema kwamba kingine Ibrahim Class anaumia baada ya kuona amepata nafasi ya kusogea viwango vya kidunia, lakini pia anafanya vizuri kwenye boxing licha ya kumwacha njia panda baada ya yeye kumkubali Hassan Mwakinyo, lakini Mungu anamsaidia, anaendelea kupata matokeo mazuri kila game yake ambayo anacheza. Kwa hiyo anasema kwamba ni moja kati ya kitu ambacho kinamuumiza sana Ibrahim Class baada ya yeye kuonekana ana mafanikio fulani. Na mwisho wa siku akasema kwa haya mafanikio ameyapata, anatamani kuona Ibrahim Class akisaini mkataba ili aweze kucheza naye ulingoni. Kwa hiyo anaamini ya kwamba kwa sasa licha ya yeye kupata support kubwa kutoka kwa Ibrahim Class wakati anaanza career yake ya boxing, anasema kwa sasa yuko fiti na ana rekodi ya kucheza na Ibrahim Class. Kwa hiyo Class akubali aweze kupanda ulingoni. Lakini mwisho wa siku hata Ibrahim Class anasema kwamba Said Mkola kama anamtaka apande viwango ili aweze kucheza naye, lakini kwa sasa anaamini Said Mkola bado yuko chini, na hata kama kuna maneno mengine yanaendelea kuhusu tofauti wake yeye na Said Mkola, Class anasema sio Said Mkola bali Said Mkola anatumwa na mtu kutoka Tanga na huyo mtu anataka waweze kupata nafasi ya kupanda ulingoni. Kwa hiyo anasema yuko fiti kama Hassan Mwakinyo anamtaka, kwa mujibu wa tafsiri za wadau mbalimbali, baada ya yeye kusema kwamba kuna mtu yuko Tanga anamtuma Said Mkola ili aweze kupata nafasi ya kupanda ulingoni. Sasa watu wakiangalia kule Tanga, bondia yupi ambaye ana ukaribu au Said Mkola anamkubali ni Hassan Mwakinyo. Wewe kwa upande wako unadhani ni kweli ambacho anakisema Ibrahim Class kusema kwamba Said Mkola anatumiwa na bondia kutoka Tanga na huyo bondia kutoka Tanga anamtaka, au kuna kitu kingine ambacho unakiona kati yao? Tukutane kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.